Napenda kuongea neno hili. Mungu hali ugali. Na kama angekuwa anakula ugali, na wahakikishia sio dona na udaga. Lakini hata kama ni mboga, hali samaki. Na hata kama anakula samaki sio sato na sangara. Mungu hali tunavyokula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakula sifa na utukufu. That is his menu. Hicho ndicho chakula chake, sifa na utukufu. Na ikionekana kuna mwanadamu yoyote anaingilia menu yake, atakuonyesha kwamba hivyo haviliwi. Na anachokifanya ni hichi, kwa kuwa wewe unakula sato na sangara, wewe unakula ugali, atakachokifanya akulishe ugali na wewe umlishe sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Hali hivyo. Lakini na wewe kwa kuwa hali vyako na wewe usile vyake. Kila mtu ale chake. Baba hanywi petroli kwenye gari. Asante Yesu kwa petroli. Utukufu kula na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikosea ukala menyu ya Mungu utaonyeshwa. Pengine takugharimu kuwa Bugando kwa miezi mitatu ndipo uelewe menyu ya Mungu hailiwi. Ili utapike menyu yake useme jamani, namshukuru Mungu, mguu ulikuwa umevunjika lakini sasa namshukuru Mungu ameuunganisha. Sema asante mwanangu kwa kunilisha, nilikuwa na njaa ya menyu ya sifa na utukufu. Wengi wanaamini wana nguvu za kufunga gidamu hapa chini. Ngoja nikwambie, kuna watu wamejaribisha kwenda hapo chini imeshindikana, mgongo umekata. Mimi haya mambo naweza tu. Sio siku zote, ni mpaka amue kwamba nyonga teremka, kijana anataka kushuka huyo, msaidie, ili akipanda aseme namshukuru Yesu, nilishuka na nikafanyaje? Nikapanda. Be grateful, lakini usichukue nguvu za Mungu, usichukue uwezo wake, usichukue sifa zake. Lolote ulilofanikiwa ni kwa sababu ameamua kukufanikisha. Be humble. Namshukuru Mungu nina GPA ya 4.6. Unajua sisi tunasoma sana. Sisi tunasoma sana. Na kwa kweli nimesoma sana. Pole we. Kuna wajomba kama wewe wamesoma sana na wamekula wanaitwa gentleman degree 2.0. Na walisoma sana. Sio kwa sababu ulisoma sana, kwa sababu Mungu aliamua katika kusoma kwako aweke nguvu zake. Mpe sifa, mpe utukufu. That's humbleness. That is his character.
Mapito ya mwendo